Kutoka nje umechangia sana kubadili viwango, na ndio yale nilikwambia yanatokana na uzoefu. Unapokuwa na watu ambao wana uzoefu utafanya vizuri, na hii ndio maana imetusaidia. Unaona kwenye michuano ya klabu za Afrika, klabu zetu zimekuwa zimefanya vizuri kiasi cha kwamba tumepanda katika listi, kwa sababu tumekuwa ni washiriki wa kudumu. Kila mwaka klabu kutoka Tanzania inafanya vizuri, kwa hiyo tumekuwa wa kudumu mpaka tumepanda ile renki. Lakini kama nilivyosema, uwekezaji, yani ni wachezaji kutoka nje ambao ni uwekezaji. Kwa hiyo wamewekeza vizuri na wapo bwana, wako wachezaji wazuri sana ambao wamekuja, na hii ndio imetufikisha kwa sasa. Kilicho muhimu ni kama ligi ya Uingereza. Unaona ligi ya Uingereza unaweza kuhesabu wewe katika klabu ukahesabu kuta wachezaji watatu. Kuna wakati Arsenal alikuwa hachezi hata mchezaji mmoja wa Uingereza. Kuna wakati wa Mzee Wenger alikuwa hata mchezaji mmoja hatoki wa Uingereza, wote wageni. Imesaidia leo unaona Uingereza fainali haondoki, anaondoka fainali, nusu fainali kwenye michuano mikubwa. Ndio haya haya. Kwa hiyo klabu bingwa za Afrika na shirikisho Confederation sio mbaya kwa kuwa na wachezaji kutoka nje kuwepo, na kuna pato pia. Ujue mambo hizi kuwepo kwenye TV kuna mapato, kushiriki michuano mikubwa kuna mapato. Mtu akiweza kuwa bingwa atapata pia pato. Unajua bingwa pia nafikiri safari hii sikumbuki kama ni bingwa au ni klabu ngapi, lakini tutakwenda kombe la klabu bingwa ya Ulaya. Unajua ya nani ya dunia wameongeza safari, sio kama ilivyokuwa, wameongeza timu. Kuna pesa nyingi ambazo zote zinachangia kuwepo. Kwa hiyo tumepiga hatua nzuri, tunajulikana, tumeheshimika, tumepata hiyo renki. Na hiyo peke yake inatufanya tunaendelea kujulikana. Na wanatuogopa, wanaokuja wanatuogopa, wanajua sio ile, sio wale kibonde.
Ahali anakuja, Mamelodi anakuja hapa.
Sio ile kibonde. Wanajua Tanzania ilikuwa inajifikiria. Nakumbuka Mzee Mwinyi alikuwa anasema kama Tanzania ilikuwa kichwa cha mwendo wazimu, kila mtu anakuja kujifunzia kunyoa hapo. Sasa hivi wao wakija wanajua kama hapa tumeenda kwa barba, tumeenda kwa kinyozi, huyu ndio anaweza katunyoa, sio wao watunyoe, tunaweza si kuwanyoa. Mabadiliko yamekuwepo mazuri, unaweza ukaona, na hii imeleta heshima. Sasa muendelezo inatakiwa hapo. Vitu vikubwa hapa mimi ambacho vinaniogopesha ni kama mafanikio yetu makubwa yako Yanga na Simba. Ubaya wetu Yanga na Simba hakawii kuingia jini nyumbani.
Jini gani tena?
Jini wa kuleta migogoro. Hili ndio tatizo kubwa kwamba hatujui maana ya kuwa mwanachama katika klabu. Sisi inakuwa kama vile lazima timu ikishaanza kufanya vizuri tu migogoro ije, na migogoro inaletwa na wanachama. Haya sawa, kuna mambo mengine ambayo unaweza ukaona kama ni ya msingi, lakini vile vile ni mambo ambayo hana sababu ya kuleta. We miaka yote si tuko hapa, wewe jiulize tangu unaangalia mpira wa Ulaya huko, unasikia Al Ahly, nakupa tu Al Ahly. Al Ahly nafikiri sasa hivi labda wanafika 200,000 na wanachama. Lini umesikia kuna fujo Al Ahly? Hapa Yanga na Simba sijui 1,500, lakini vurumai yake bahati tu nyumba ni za nani? Ni za zege. Zingekuwa nyumba za nini? Za majani. Mbona zingechomwa moto zamani?
Dokta bwana. Balaa kubwa.
Balaa kubwa. Sasa Kinanitia hofu.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakutia hofu.
Ingawaje tayari hivi, si ulikuwa mwaka huu ulikuwa ni tayari nishasikia Yanga, Simba na halafu Yanga tena nimesikia.
Msimu uliopita Simba ilikuwa mpaka mwenyekiti kajiuzulu, ambapo ndo akarudi Mo. Maana alikuwa try again akajiuzulu, sasa amekuwa Mo Dewji.
Yani nikwambia, yani kila mara lazima kuwa na mafanikio, lazima atatoka jini. Sasa sijui kwa sababu tuko baharini, majini yanatoka baharini kwenye maji yanakuja, hata sijui, lakini hilo ndo tatizo kubwa. Na tukiweza kuepusha klabu zikawa zinaendeshwa kwa utaratibu, hata kama kuna vitu ambavyo vinaonekana sio sawa, watu wajue namna Ya kuvizungumza, sio lazima kuleta fujo kwenye klabu. Ndio nilikuwa nakwambia kama Al Ahly wana watu 200,000 na wanachama.
Na huo ndio ushauri wako sasa kwa wanachama na mashabiki wote.
Wanachama waelewe maana ya kuwa mwanachama na waelewe kwamba vurumai yoyote inayokuja itaathiri. Leo wewe unajua ikitokea zile vurumai za zamani, hawa wachezaji sitabidi waondoke ambao wamekuja, ambao ndio wanatufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo hiyo ndio kasoro kubwa tu imebaki hapa kwetu. Kama watu wataweza kujua namna nzuri ya kurekebisha, itakwenda vizuri tu.
Najua Dokta bwana, wewe ligi ya Tanzania ufuatilii kwa muda mrefu sana. Lakini bila shaka nyumbani kuna watoto na watu wanaangalia mipira, hata kuna wachezaji ambao wapya wamesajiliwa au unawasikia wa kigeni. Wachezaji gani wewe unawasikia? Kwa Simba na Yanga kuwaona?
Nawaona kama huyu Aziz Ki ni mchezaji ananifurahisha kwa kweli. Na yule
Debora.
yani kwa sijaelewa kwa nini umeniambia mimi kwambia huyu katika wachezaji ambao nimeona kiwango chake katika wanakuja kutoka nje. Huyu nimemuona ni mchezaji mzuri sana.
Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki, na anaonekana na unaona kabisa yani anapokuwa uwanjani kwamba contribution yake, yani mchango wake katika timu ni mkubwa sana. Alafu na huyu ananiambia hawa wenzetu huyu wa Zambia,
Clatous Chota Chama.
Huyu naye ana shughuli. Naye ana shughuli, mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri. Naangalia sio sasa gani, naangalia tunapokuwa kwenye michuano.
Manake hao yote waliowataja wanatoka Yanga, manake ndio maana Yanga hii inakuwa ni hatari. Manake mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo. Lakini pia kwa muda mrefu ina unbeaten ya muda mrefu sana kwenye hii michuano ya klabu bingwa hii, manake haijafungwa. Uwanja wa nyumbani hapa.
Ndio. Unajua Yanga imebadilika. Kwa kweli Yanga imebadilika, wamejitahidi sana. Na nafikiri sasa, sijui sasa ni kwa sababu ya engineer. Nasikia kuna engineer. Sasa
Unasikia?
kuna engineer. Sasa unajua timu kama ina engineer, lazima uwaze mpaka mtu katoka kwenye uengineer kaingia. Maana Manuel Pellegrini, unamjua, unamkumbuka Pellegrini yule coach manager yule?
Wa Real Madrid.
Alikuwa Real pia na Malaga na Manchester City.
Pellegrini kocha.
Kocha yule manager. Yule ni engineer. Na mzee Wenger pia ni engineer. Sasa ukisikia engineer akaenda kwenye mpira, inawezekana labda ni Hersi hiyo ndo anasababisha, sijui. Lakini sasa yani muhimu tuone hili jambo lipo kila siku, umeelewa? Sijui kama mwaka jana timu imefanya vizuri, tuendelee tu. Si mwaka juzi ndio ilikuwa finali ilikuwa lini? Ilikuwa mwaka juzi wakati wa Maele, sio?
Mwaka juzi.
Imefanya vizuri. Mwaka huu pia waendelee. Hicho ndio, kuna neno moja Waingereza wanatumia, wanasema consistency. Sisi tunasema kwa Kiswahili nini?
Mwendelezo.
Kitu endelevu, endelevu, kitu kinaendelea, sio mara moja tu kubatisha batisha. Kama ambavyo wewe unaona Spogo TV, umeonyesha kwamba hapa kuna uendelevu, kwamba leo umenitafuta babu mpaka umenipata.
Sahihi. Sahihi kabisa, sahihi bwana. Bwana mimi Dr. Leakey bwana nataka nikuweke sasa kwenye uwanja wako. Kesho bwana kuna mechi kubwa ya El Clasico. Mimi Barcelona mshabiki.
Leo
Leo amini leo. Nilikuwa nawaza mechi ya Uingereza kwanza.
kesho Arsenal na Liverpool.
Nilikuwa nawaza mechi ya Uingereza kwanza, lakini tuanzie hapa El Clasico leo kuna shughuli sana. Tunaona Barcelona vijana wale ambao wanacheza timu ya taifa kama wameishape hivi fulani na kuifanya Barcelona kuwa timu tishio na timu bora sana. Lakini Real Madrid kama unavyojua nayo ina vijana ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri, consistency nzuri ya kuweza kushinda mataji. Mimi nataka nione itakuwa ni mchezo wa namna gani, kwa sababu michezo ya nyuma nyuma hapa kidogo Barcelona kama alionewa, lakini tunaona Barcelona kama kajipata sasa.
Unajua nini kwambie Barcelona, mimi najua wewe katika akili za washabiki wengi na najua na wewe upo. Kilichokutisha ukaizungumza Barcelona ni kipigo cha Bayern Munich kijuzi, kwa sababu unajua Bayern ni timu kubwa, umeona? Unaona du, Bayern kapigwa goli 4. Ni kweli mimi nimeona, lakini nafikiri kwamba kulikuwa na makosa ya kimsingi yani ambayo sikuyategemea kuona kwa Bayern Munich.
Huyu Pernambucano na yule Kim, nimeshangaa sana kwamba kila mara walikuwa wanafanya makosa ambayo sikutegemea kuyaona.
Pambano kana.
Na Raphinha nafikiri pia ilikuwa siku yake nzuri. Alikuwa kila mara anapata nafasi zaidi kuliko ambavyo nilivyotegemea. Nafikiri Kompany ambaye ndio sasa manager ya Bayern Munich lazima arudi aangalie vizuri kwa sababu Pernambucano
Upamecano.
naona, sorry, naona yeye kasoro yake kama vile anachelewa kufanya maamuzi. Na unapokuwa na watu ambao wanacheza haraka ukachelewa kufanya maamuzi, utaadhirika, watakuadhiri, na hilo ndio ambalo linawatisha watu wengi. Lakini mimi leo Madrid ni kitu kingine, unajua Madrid ni kitu kingine. Na hawa vijana, unajua kuna vijana nikwambie, Barcelona pale wanapocheza karibu watano wote ni miaka 21, sijui 20, sijui 19, huyu Lamine Yamal, umeelewa? Midfielder yao pia yule Mark nani anaitwa, alafu kuna Pedri miaka 21, mwenye umri mkubwa pale huku mbele namuona ni nani tu, of course Lewandowski, yeye ndio kama vile yeye ndio kama babu pale au baba kwa wale watoto wake wale, maana wengine 17 wakina Lamine Yamal sijui 18.
Kuna Pedri, Lewandowski, senior pale 17.
Alafu defense pia naona hata namba 3 yule Balde mdogo naye unajua huyu. Labda kule nani mchezaji mzuri yule Pau pia katika central defense naye miaka 17 wanamtegemea labda sana nani Koundé kidogo ana experience, lakini leo kwa Barcelona nafikiri Barcelona leo itakuwa mechi ngumu sana leo.
Itakuwa mechi ngumu sana kwao.
Vijana hey, wasifikirie yani ile habari ya nani ya walikuwa wanafanya kwa Bayern Munich wakina nani Kim hawa kwamba kwa Rudiger na watapata ile nafasi, sidhani nani huyu ingawaji Carvajal hayupo pale ambayo
Lakini mara nyingi Doctor, inakuwa kwamba kila mashindano unakuta kocha anaangalia staili gani ya kwenda kwa namna ambavyo kuuendea mchezo, kwa sababu Real Madrid lazima kocha atajipanga kwenda kwenye mbinu nyingine kuhakikisha kwamba labda anashinda.
kutokana na mtu unayecheza naye. Kila kocha anaangalia. Sasa kuna yani unapoangalia yani ni kuangalia namna gani utamkabili mwenzako. Kuna namna mbili. Unaweza kuwa unakutana na timu ambayo unaiogopa, utamzuia vipi? Kuna mwingine ambaye unasema huyu tunakutana naye tutammaliza vipi? Sio tutamzuia, sio tutamkabili, huyu tutammaliza namna gani? Sasa anayeingia tutammaliza namna gani? Ni Madrid, ndio hiyo nakwambia. Madrid maanake nikiangalia mimi Vinicius Junior, maanake mpaka Fernandinho nafikiri hawezi kumsahau pamoja na nini, hawezi kumsahau wewe yule. Nikiangalia kasi ya Rodrigo, nikiangalia Kylian Mbappe, nikimwangalia Valverde katikati hapa, kina Tchouameni, kina Camavinga, na wao bado ni vijana wenye nguvu.
Mbappe.
Pale mkongwe ni Modric,
Wale ni vijana ambao wamepevuka kwa sababu wao kidogo na experience kuliko wa Barcelona.
Kuliko maanake wameshakaa pale miaka 3 wanacheza, unajua. Kwa hiyo ni mambo ambayo wameshayaona. Nafikiri leo Barcelona atakuwa na hali mbaya sana leo, atakuwa na hali ngumu sana uwanjani, na
Kama Barcelona anaweza kupata matokeo labda ya kushangaza kidogo, itakuwa ni surprise kwako.
nitashangaa kweli, nitashangaa kwa sababu Madrid, kumng'oa Madrid, yani uhakikisha una rungu kweli, sio mchezo. Uje na rungu kweli ndio utamaliza. Lakini hii ya nani ya sidhani kama, sioni mimi namna gani ataweza. Alafu na goalkeeper pia Goalkeeper wao ambaye muhimu sana hayupo, Barcelona, Ter Stegen huyo. Kwa hiyo nafikiri yule bwana mdogo leo hajapata. Alipata Osasuna, kama unakumbuka juzi juzi hapo kuna mechi ya Osasuna kafunga goli 4. Ingawaje haya alianza na wachezaji pungufu. Lakini bwana, mimi nafikiri Madrid, Santiago Bernabeu, sasa hivi
kwenye tanuri la moto.
Yani sidhani mimi kama Barcelona itakuwa salama.
Shughuli ya kesho bwana, Arsenal na Liverpool hapo unaonaje huo mchezo?
Arsenal bwana amekuwa na hatari sana Arsenal.
Arsenal huyu.
Watu wanaweza akalazwa hospitali kwa sababu amekuwa hajulikani, hana uhakika, umeelewa? Kukosekana, sijui kama Saka atakuwepo. Kama akikosekana Saka, akakosekana Odegaard, timu inakosa kabisa maarifa. Hata Saliba ana kadi nyekundu. Naona kwa hiyo
Kwa hapo inakutia shaka kwamba kuona Arsenal anaweza kwenda kustruggle katika mchezo wa kesho.
Lazima ni shughuli kwa sababu Liverpool wana kasi. Liverpool wana kasi, yani Liverpool ni unajua ni timu ya Klopp ameiacha na kwenda vile vile. Na mimi sikuona kama ni labda ambaye mpaka sasa anashindwa kuonyesha uwezo wa pesa iliyolipwa ni yule Nunes tu, mara awe mzuri mara awe mbaya. Lakini kwa kweli kesho kama Arsenal, kama umechunguza kitu, hizi mechi zote kubwa ambazo Arsenal wanacheza mara nyingi sana wanacheza defensive. Ndio yale ulikuwa unaniuliza kwamba mwalimu anaangalia timu hii achezeje kama Man City. Ingawaje Man City karudisha goli dakika ya mwisho, lakini ukiangalia mpira utaona kama kaelemewa saa zote. Yani sio nani, sio ile Arsenal ya mzee Wenger ambayo ilikuwa ya kina Fabregas, hamuogopi mtu. Hata mtu kama ana ujuzi namna gani utawaona watakuja watakushambulia saa zote.
Wana enjoy.
Na mpira ulikuwa unapendeza. Kwa hiyo kesho Arsenal wajitahidi watu wapenzi wa Arsenal bora wale mapema. Kwa sababu kuna uwezekano kabisa mtu akashindwa kula.
Kina Kashogo wamekusikia bwana. Manake Arsenal damu.
Sawa sawa. Na kwa kweli inakuwa hata ukiwaza wewe miaka hii miwili imepita, misimu hii ilikuwa nafasi kubwa sana kwa Arsenal kuchukua ubingwa. Yaani nafasi ambayo unajiuliza kwamba unakaa unajiuliza, unaona kama mwalimu alijitahidi, kwamba mwalimu alitengeneza timu, lakini wakati huo unaona mwalimu vipi hakuona mambo. Yaani zile mechi ambazo alipoteza ni mechi ambazo ilikuwa hakuna sababu kabisa ya kupoteza, lakini ndio hivyo. Labda bado hawajaandikiwa kuwa ubingwa, lakini kesho Arsenal ana kazi kubwa sana, itabidi ni nyumbani, lakini si ajabu ikabidi kucheza defensive sana, na kama ninavyokuambia kukosekana kwa Saka na Odegaard, maarifa hakuna kabisa mbele, yanapungua kabisa. Sijui na unamuona hata juzi Champions.